Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, mimi naitwa Elia Solomon. Hii ni exclusive interview na wahamasishaji upande wa uandishi wa habari kwa ajili ya timu ya taifa kuhakikisha kwamba inapata matokeo. Ally Kamwe kulia kwangu, Karim kama sikosei. Tuna mchezo mkubwa na muhimu pia kwa taifa letu la Tanzania. Ukiangalia 2008 tuliwahi kuwatoa Sudani kwa kuwafunga hapa na kuwafunga kwao, lakini inaonekana kwa tofauti awamu hii, Ally Kamwe, kwa kuangalia ubora pia wa Sudan. Ukiangalia msimu uliopita wa mashindano ya Chani walishika nafasi ya tatu. Pengine uzito wa mchezo huu na utazamaji?
Ubora wa Sudan na ubora wa Stars kwa wakati huu nafikiri sisi kama Watanzania tutakuwa tu focus zaidi na namna ambavyo tunaweza tukawaondoa. Tunafahamu ni timu nzuri Sudan, imekuwa na maendeleo mazuri kutoka mwaka 2008 ambako mazungumzo tumewatoa. Imekuwa na wachezaji wazuri, imeproduce wachezaji wazuri ambao katika timu yao na hata katika kikosi ambacho kimecheza hii qualification ya World Cup hakina mabadiliko makubwa sana timu yao ya CHAN kwa sababu wachezaji wengi hawachezi nje ya nchi yao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa fakta hiyo huenda sisi tunaathirika zaidi kwa sababu wale key players ambao tunawategemea wengi wanatoka nje, lakini wengi ambao wanacheza ndani Sudan wanakuja na timu yao ile ile. Kwa hiyo ni timu nzuri, lakini kubwa ambalo sisi tunataka tuseme na Watanzania ni kwamba tunahitaji kuwa wamoja na umoja wetu inabidi uonekane kwenye uwanja wa Taifa siku ya kesho, kwa maana ya watu kujitokeza kwa wingi kwenda kuisupport timu ya taifa. Unajua wachezaji hivi karibuni wamejaribu kukiri namna ambavyo hamasa wanaipata mashabiki wakifika uwanjani, namna gani inaweza ikawaathiri wao kupata matokeo. Mara kadhaa wamekuwa wakizungumza hiyo, na hata karibuni umemsikia nahodha Mbwana Samatta akizungumza katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inaonyesha namna gani hamasa ya mashabiki kufika kwa wingi uwanjani inakwenda kuathiri moja kwa moja matokeo ambayo yanapatikana kwenye pitch. Kwa hiyo sisi tusirudi nyuma, tutekeleze jukumu letu kama mashabiki kwa kufika kwa wingi uwanjani na kuhakikisha tunashangilia, kwa sababu masuala kwenye pitch nafikiri hayo yanabakia nayo mwalimu Etienne, na anawajua vizuri Sudan na amesema ameshajiandaa vizuri kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tufanye jukumu letu la msingi la kwenda kwa wingi, na wingi wetu utakuwa na maana kubwa kama tutakwenda na kushangilia, kwa sababu ndio jambo kubwa ambalo wachezaji wanahitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo sidhani kama tukikamilisha jukumu letu kwa 100% Sudan wana namna ya kutusumbua.
Kwa upande wako Karim, ukiangalia mlifanya kazi kubwa sana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Burundi kwa kuhamasisha Watanzania na ilionekana mwitikio wao kwenye mchezo uliopita. Ugumu ulikuwa wapi na unaangalia ni kwa namna gani ambavyo mnaweza mkafanikiwa kwenye mchezo huu?
Mi siwezi kusema kwamba kulikuwa na ugumu wote kwenye matokeo. Sitaki kuongelea mchakato, nataka kuongelea matokeo zaidi, kwamba matokeo chanya tuliyopata sisi ndio ambayo sasa hivi tunatakiwa kuyatazama. Katika hali ya kawaida mimi ninachofahamu kwamba mtu ukifanikiwa kwenye jambo lolote, kabla hujasherehekea mafanikio yako, angalia kwanza ni vitu gani vimekusaidia kufanikiwa. Kiukweli hamasa imetusaidia sana kuwaondosha Burundi kwenye michuano ya kuwania kukata tiketi ya World Cup. Lakini hamasa ile ile hatutaki kuisahau sasa, tunataka kwenda nayo kwenye michuano ya Chani, kwa maana ya kwamba ile ndio silaha yetu sisi, kwa sababu wachezaji kama alivyosema Ally Kamwe, wachezaji wenyewe wamekiri kwamba hamasa ile ilikuwa na sababu, ilikuwa na mchango mkubwa kwenye matokeo. Kwa hiyo kwa nini tuiache? Tunatakiwa kwenda nayo kwenye Chani sasa, tukiendeleza, na kwa sababu sasa tumeipigia kampeni zaidi, tuko hapa leo, mmetupatia nafasi, lengo likiwa moja tu, tunataka kuhamasisha watu. Anayetusikiliza sasa hivi, anayetutazama sasa hivi, na yeye amueleze mwingine juu ya umuhimu wa kila Mtanzania, kila mpenda nchi yake, mpenda timu ya taifa aende uwanjani. Tukifika uwanjani wengi zaidi ya wale, tukifanya hamasa zaidi ya ile ya mwanzo, maana yake Sudani tutamalizana naye hapa hapa. Kule tunavyoenda kwenye leg 2 inakuwa ni kwenda kumalizia kazi. So mimi short ninachotaka kusema ni kwamba tuko serious na jambo moja tu, watu kwenda uwanjani. Hilo tu, yani wewe unaitazama, wewe unaisikiliza, na yeyote yule anayepata taarifa hizi ajue tu kwamba kuna umuhimu wa kila mtu kutia nia ya kwenda uwanjani, na sio kwenda uwanjani kwenda kula ice cream au kupumzika tu, kupiga makelele, kuwasha vitochi. Sisi tumekuja na vitochi vyetu bwana. Vile vitochi viliwazima wale wa Burundi, kwa nini zisiwazima wa Sudani bwana?
Vile vitochi vile dakika za mwisho si unavikumbuka? Vile sasa sio dakika za mwisho, vile nataka tuanze navyo mwanzo mpaka mwisho.
Kumekuwa na ukakasi nirudi kwako, muda wa mchezo. Kumekuwa na ukakasi kwamba watu wanasema kwa nini mchezo umewekwa usiku. Una wapi wa kuambia watu ambao walikuwa na ukakasi wa namna hiyo?
Nafikiri swala la kuratibu muda gani uchezwe au muda gani mechi inapangwa liko zaidi kwenye shirikisho, na nafikiri wamezingatia vitu vingi, kwa sababu hata upatikanaji wa uwanja wenyewe ulikuwa na changamoto nyingi ambazo shirikisho wameshughulika nazo mpaka kuweza kupata. Lakini naamini hii si mechi ya kwanza kuchezwa usiku kwa uwanja wa Taifa. Ni mechi nyingi sana zimechezwa usiku na hajatokea madhara makubwa ya kusema kuna impact negative ya mechi kuchezwa usiku. Hii ni mechi nafikiri kama kufuata mwelekezo kati ya 8 au ya 9 ambayo inachezwa mida ya usiku. Sasa kwa mida ya saa 1 ni mida rafiki, na bahati nzuri TFF wamezingatia pia na kiingilio rafiki kabisa shilingi 2000 ambacho mtu unaweza wakilipia na ukatoka kuendelea na shughuli nyingine, hujapata deficit yoyote katika akiba yako. Ni hela rafiki ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu kuwa nayo. Kwa hiyo kwa game time nafikiri ni sahihi, yani si muda mbaya. Na huu muda kama ameelezea Karimu hapo, kama tuliweza kuleta hamasa ya kuhamasisha dakika ya 80 mpaka ya 90 kwa uwanja mzima kuja na ile tamaduni ya kuwasha vitochi vyao uwanjani. So tuna advantage this time kutoka saa 1 sasa ambako mechi inaanza mpaka hiyo saa 2 tuweze kumaliza game tukiwa katika mood au ile vibe ambayo ipo sawa, kwa sababu unajua hii tamaduni ya mashabiki kwenda uwanjani na kushangilia, sisi tufundishane mapema, tusiende uwanjani kushangilia matukio, tushangilie mechi, tushangilie kila tukio linalotokea uwanjani, tusikae tukasubiria goli, tukasubiria pass. Kwa hii vibe ambayo naamini Watanzania ambao wameipania, sababu tunazungumza mitandao, tunaona, tunapita mitaani, watu kama wana shauku na wana hamu kubwa ya kwenda kuifanya vibe kutoka dakika ya kwanza. Kwa hiyo tunaamini kwa muda wa saa 1, sijui kama TFF pia nao walifikiria, lakini ni muda sahihi ambao tunasema sisi ile hamasa yetu ya watu kushangilia kwa tamaduni ya kuwasha vitochi itakwenda kufanya kazi kwa 100% kwa sababu ni muda sahihi. Huwezi kuacha tochi bana saa 10. Tochi na uache kati giza limeshaingia. Kwa hiyo ni muda wa vitochi.
Kwa kifupi saa 1 ni muda wa vitochi.
Kwa hiyo sasa hivi mtu yote anakuja Tanzania, mechi yote ile ambayo ni ya kimataifa, ukipangwa usiku ujue unakutana na vitochi. Kwa hiyo utakuwa utamaduni na tutatuma ujumbe kwa dunia ipate kujua kwamba Tanzania sasa hivi ukifika katika ardhi ya Dar es Salaam, mechi ikapigwa kuanzia saa 1 kuendelea, lazima ufe, kwa sababu sisi tutakumulika tu.
Ali Kamwe Karim niko nao kwa ajili ya kuzungumza namna gani ambavyo wanaendelea na zoezi zima la kuhamasisha Watanzania kuhusiana na mchezo huu muhimu dhidi ya Sudan, kuhakikisha kwamba tunaonyesha nafasi ya kufuzu kwa mashindano ya CHAN. Kuna zoezi muhimu ambalo litafanyika hapa. Anayetutazama na yule msomaji wa magazeti yetu wa Mwanaspoti, Mwananchi na Thecitizen anaweza akajipatia fursa ya kuangalia mchezo wa kesho. Mwanaiba, uje.
Okay, tumekuja na lengo moja tu la kuhamasisha. Lakini kupitia kampuni ya GF Trucks tumepatiwa tiketi kadhaa ambazo tumeona pia kuna umuhimu wa kuzigawa kwenye media house mbalimbali ili wasomaji, watazamaji wenu waweze kunufaika na hizi tiketi. Lakini kwa mtindo gani sasa? Sisi tunafahamu kwamba kila mpenda soka amejiandaa na shilingi 2000 kwa ajili ya kupata tiketi. Kwa hiyo hata yule atakayeshinda tiketi hii, atakayepewa tiketi hii na MCL, bado tunataka tiketi hii aitumie yeye, lakini ile aliyotia nia kuinunua ampe mwingine, amshike mkono na kwenda naye uwanjani kuujaza uwanja. Kwa hiyo kama ulikuwa umetia nia kweli ya kwenda uwanjani, basi ile 2000 yako ile, nunua tiketi, mkabidhi ndugu yako mwingine, mshike mkono, twende uwanjani. Kwa hiyo tutamkabidhi bosi hapa tiketi 20 ambazo zimetolewa na GF Trucks and Equipment, ambao wao kupitia sisi kamati ya hiari ya uhamasishaji, tutazifikisha kwa watu ambao tunaamini wana nia ya dhati ya kuisapoti timu ya taifa. Kwa hiyo tiketi ni hizi hapa. Kama sijui mtatumia utaratibu gani kuzigawa, lakini tunaamini tiketi hizi zitawafikia watu wenye vibe, watu wenye shangwe, sio watu ambao wakifika uwanjani wanaenda kupumzika. Kwa hiyo mzungumzeni nao, waambieni bwana, hii tiketi ni kwa ajili ya kwenda kutoa hamasa ya ukweli kwa wachezaji.
Unajua
Anayekuja aje na kitochi.
Na kitochi, yani simu yake iwe full na kitochi.
Na kitochi.
Yes.
Kwa kuongezea hapo Karimu, unajua Mwanaspoti miongoni mwa magazeti makubwa sana Tanzania ambayo tunayo, na ukifanya vizuri tafiti asilimia kubwa wanasoma ni vijana. Kwa hiyo tunaamini wale vijana ambao wana nguvu ya kuja kushangilia basi wana nafasi ya kushinda tiketi kupitia Mwanaspoti, na watanufaika pia nao kusoma gazeti kwa maana ya kujishindia tiketi. Kwa hiyo tunaamini tutapata watu sahihi kupitia Mwanaspoti ambao watakuja kuongeza vibe ambayo tunaitegemea tuipate katika mechi ya timu ya taifa.
Okay. Sisi kama Mwanaspoti tunashukuru, kwanza tunawapongeza kwa kuhamasisha toka huko nyuma, mmeanza muda mrefu mpaka hapa mlipofikia, na nadhani mnaendelea, safari haijaisha. Kwa tuko nyuma, tunawasapoti na tutaendelea kuwasapoti katika kuhamasisha. Mimi mwenyewe nitakuwepo na kitochi changu.
Safi.
Sichukui tiketi hii hapa, nitanunua, wala situmii kitambulisho. Nitanunua tiketi na kakitochi kangu taifa.
Safi. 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 Tunashukuru sana. Tunajua hamwezi kutuangusha kwenye hilo.
Amina. Pamoja.
Subscribe MCL Digital.